Hii ni Habari Kwanza.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto wametoa taarifa mpya kuhusiana na mwenendo wa ugonjwa wa corona ama COVID-19 nchini Tanzania siku ya leo Ijumaa Aprili 10, 2020. Na taarifa ilikuwa inasema kwamba wizara inatoa taarifa juu ya uwepo wa wagonjwa wapya watano wa corona ama COVID-19 ambao wote ni Watanzania na ni wakazi wa jijini Dar es Salaam kama ifuatavyo: mwanaume mwenye umri wa miaka 68, mwanaume mwenye umri wa miaka 54, mwanaume mwenye umri wa miaka 57, mwanaume mwenye umri wa miaka 41 na mwanamke mwenye umri wa miaka 35, hivyo kufanya idadi hiyo kuwa ni ya watu watano, ambapo mwanamke akiwa ni mmoja na wanaume ni wanne. Aidha, leo waziri wa afya wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ametoa taarifa uwepo wa wagonjwa wapya wawili waliothibitika kuwa na corona ama COVID-19. Hivyo sasa jumla ya watu waliothibitishwa kupata maambukizi ya COVID-19 nchini kufikia idadi ya watu 32. Kati ya hawa watano wamepona na wagonjwa wengine 24 wanaendelea vizuri na matibabu. Pia serikali inasikitika kutoa taarifa ya vifo viwili vilivyotokea leo miongoni mwa wagonjwa waliothibitishwa kuwa na corona ama COVID-19 nchini ambavyo ni kama ifuatavyo: mwanaume mwenye umri wa miaka 51, Mtanzania mkazi wa Dar es Salaam tuliyemtolea taarifa tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2020, na mwingine ni mwanaume mwenye umri wa miaka 57, Mtanzania mkazi wa Dar es Salaam aliyetolewa taarifa pia tarehe hiyo hiyo tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2020. Hivyo kufanya idadi ya vifo kufikia vitatu tangu ugonjwa huu uliporipotiwa nchini Tanzania. Kwa mara nyingine, serikali inaendelea kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu wa corona kama inavyotupatia taarifa na elimu mara kwa mara kupitia njia mbalimbali. Na taarifa hii imetolewa na Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, leo Ijumaa Aprili 10, 2020. Hivyo basi kwako mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, kama ulivyoweza kusikia, hiyo ni taarifa kutokana na mwenendo wa ugonjwa wa corona ama COVID-19 nchini kwamba idadi ya watu kufikia ni 32 huku wengine watano wakiongezeka kutoka kule jijini Dar es Salaam. Na pia waziri wa afya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kama naye alivyotoa taarifa uwepo wa wagonjwa wengine wapya wawili, lakini hali ya watu wengine 24 inaendelea vizuri na wanaendelea vyema kabisa na matibabu. Hivyo basi sisi kama wananchi wa hapa Tanzania inapaswa tufate zile njia mbalimbali ambazo serikali imetusisitizia wananchi wake kufata mara kwa mara, pia kuepuka misongamano isiyokuwa na lazima, kusafiri hapa na pale pasipokuwa na lazima, kukaa distance ya mbali kidogo kama mita 1 kati ya mtu na mtu ili kutuweka kuwa salama zaidi. Na pia unaweza kutoa mawazo yako, unaweza kutoa komenti yako hapo chini katika ukurasa wetu wa Habari Kwanza. Pia unaweza kulike na kusubscribe. Pia utaweza kutoa wazo lako hapa. Je, wewe kama Mtanzania kutokana na swala hili unalongeleaje ama una wazo gani kutokana na mwenendo huu wa corona, ama una kipi cha kuishauri serikali izidi zaidi kukazia ili kuiweka nchi kuwa salama zaidi?